Mafupi. Namna hiyo, namna hiyo. Marehemu amefurahi tena, mmepatana kwake. Safi. Huo ndio ukubwa. Huo ndio ukubwa. Namna hiyo, safi kabisa. Safi kabisa. Walimisiana, walimisiana. Oh, don't cry, don't cry, don't cry.
Juma, pole kwa msiba.
Asante.
Nafikiri watu wengi pia wameiona taarifa kwa mara ya kwanza kwenye ukurasa wako wa Instagram. Taarifa hizi wewe ulizipata wapi?
Hata mimi pia jana nilibahatika nikawa naongea na Bosi Azizi ambaye anasimamia director, yes, anasimamia tamthilia ya Huba.
Director.
Lakini hatukuongea hayo, tulikuwa tunaongea mambo mengine kabisa, na imani hata yeye mwenyewe alikuwa katika hali ya mshtusho. Umeelewa? Mimi niliona kupitia kwenye akaunti ya Bosi Azizi, aliposti asubuhi. Sikutaka kuuliza, sikutaka kujua kwa sababu kama wiki moja nyuma pia nilizungumza na marehemu, kuna vitu tulikuwa tunafanya. Kwa hiyo nilivyoona na nilikuwa najua anaumwa tu, nikajua anaumwa kawaida. Kwa hiyo taarifa nilipitia kwenye akaunti ya Bosi Azizi.
Mara kadhaa nimeona umekuwa ukiposti watu wakifariki, habari za mwanzo kabisa huwa unaziposti wewe. Kwa Mzee Pembe pia rest in peace, niliona kwako pia. Haikupagi shida kwa haraka haraka kuposti taarifa za vifo kama hivyo?
Kifo ni ibada. Kifo ni ibada. Yaani hata tufanye nini? Yaani kifo ni kifo, kifo ni ibada. Swala la kuposti kwa haraka kwa sababu nipo karibu na wasanii. Yaani taarifa nazipata kwa wepesi kwa sababu nipo karibu na wasanii, na ndio maana huwaga nasema ni posti labda mimi wengine watafahamu, kwa sababu kila mtu ana nguvu yake, kila mtu ana power yake. Wasanii ni wengi, lakini mwingine anakuambia Juma post, yeye hawezi kuposti kwa wakati huo. Kwa hiyo mimi huwaga labda niwe barozi, niseme mimi labda barozi wa kufikisha taarifa kwa wakati za wasanii, labda niseme hivyo. Lakini kifo ni ibada, kifo hakikwepeki, uposti usiposti ndio msiba ushatokea.
Okay. Marehemu amefanya kazi nyingi kubwa sana na amekutana na watu wengi. Ulikuwa na ukaribu wa namna hiyo na marehemu?
Yeah, ni mama yangu mwenyewe alikuwa ananiitaga mwanae. Moja, watu wasiokifahamu, marehemu alikuwa ni shabiki yangu kwa kile ambacho nakifanya. Alikuwa ni msikilizaji mzuri sana kipindi cha Mashamsham, umeelewa? Alikuwa anapenda mwenyewe, anasema nafurahia vituko vyenu, vitu kama hivyo. Alikuwa anasikiza sana redio. So ni mama yangu mlezi kama mama zangu wengine, ni mtu alikuwa na upendo. Ukikosea mwepesi kuja DM kukwambia, kukupigia simu kukwambia mwanangu umeteleza. Pia kuna kazi ambazo kwa tunafanya. Kwa hiyo ameniachia pigo kwa kiukweli.
Pole sana.
Asante sana.
Juma, mara kadhaa tumeona wasanii huwa wanalalamikiana kwamba mtu anapokuwa na shida labda hawasaidiani, lakini kama hivi msibani unaona wasanii wako wengi. Wewe uko karibu na wasanii kama unavyosema, unahisi hali hiyo bado inaendelea kwamba mtu akiwa na shida watu hawajitoi kumsaidia, akifariki ndo kama hivi kila mtu anasema analoweza kulisema?
Kusaidiana katika shida, unajua kusaidia ni mtu ni roho ya mtu, eh? Kujitoa mtu kwa mtu ni roho ya mtu pia. Kwa hiyo simjaji mtu ambaye anajitoa kwa mtu ama kusaidika kwa mtu fulani, kwa sababu hiyo ni roho ya mtu na malezi ya mtu alivyolelewa. Niwaambie tu wasanii, msiba ni fumbo, msiba ni ibada, msiba ni wa kila mtu. Tusijisahau. Hii yote yanayopitia kuanzia mwaka umeanza na huu mwezi wa 10 tumepoteza ndugu zetu wengi. Hii ni kama kumbukumbu, tunakumbushwa na Mwenyezi Mungu kwamba Mungu yupo, Mungu ni mkali. Tumrudie Mungu, tufanye ibada kwa sana, tutoe sana sadaka kwa wale ambao wana uhitaji, tusijisahau. Hizi taa dunia tunaona mapambo, dunia imepambwa, hatujui sisi wote tumezaliwa tumeikuta. Kwa hiyo tusiishi kama hatufi, maana binadamu tunajisahau, tunaishi kama sisi hatufi tena. Kwa hiyo hii yote ni ibada, kifo ni fumbo.
Yeah. Juma, step out kidogo kwa upande wako wewe, unajua kama sisi sote tutakufa siku moja. Ni kitu gani ambacho unakiogopa kama leo ukiondoka duniani?
Kitu ambacho nakiogopa mimi, namuomba kila siku Mwenyezi Mungu anipe mwisho mwema. Yaani katika dunia hii kuacha alama mbaya. Maneno yatasemwa, sababu hata toka umezaliwa mtu Unasemwa tu, unasemwa tu, kuongelewa kupo, hakukupeki. Lakini kikubwa, na ndio maana tunapoenda kufanya ibada, tunaomba sana Mungu atupe mwisho mwema.
Hakika. Ni tamthilia gani ya marehemu ambayo ulikuwa unaipenda zaidi?
Nyingi Huba, mimi namfuatilia sana kwenye nilikuwa nampenda sana vile anavyoact, akiact mama ana act, akiact hivi ana act.
Ulikuwa unapenda Tesa.
Yani hata umweke kwenye sini gani, yani alikuwa anateleza nayo tu. Kwa hiyo ni msanii ambayo siwezi kumwelezea kwa kifupi, nitaelezea hapa mpaka kesho kutwa. Sitomaliza.
Hivi uliwahi kufika hapa before?
Yeah, mimi kwangu ni hapo nyuma tu.
Ah, kwa kujua.
Sio mbali na hapa, kwa ni njia yangu hii.
Ah, ndio maana umekuja taratibu taratibu.
Taratibu tu, kwangu sio mbali na hapa.
Chochote ambacho ungependa kuambia watoto wa marehemu?
Mungu awape nguvu na subra. Najua wanapitia katika wakati mgumu kumpoteza mzazi, tena hususan mzazi wa kike, mama. Mama ni Mungu wa pili duniani. Kwa hiyo hawawezi kusahau leo wala kesho. Yaani wote tumepoteza wazazi wetu mpaka leo miaka hiyo, lakini mpaka leo bado ile picha usoni haijafutika. Kwa hiyo Mungu awatie nguvu, wawe na subra, wamuombe sana dua sana sana sana, kwa sababu hata wakilia bado wataendelea kulia tu miaka na miaka, watalia wanapokumbuka zile moments ambazo walikuwa wanapitia na mama yao. Kwa hiyo sana sana wanapokumbuka mama wazidishe dua dua dua, wakatoe sadaka, kama ni kanisani, misikitini, watoto ambao wana uhitaji, yani ile ndio chakula chake, wazidishe dua, kwa sababu hakuna chakula cha marehemu. Wote hatufahamu marehemu anakula nini.
Sahihi.
Kwa hiyo zaidi ya dua, tuzidishe sana dua.
Yeah, sahihi. Uje kuwatembelea bana Juma.
Yeah, hapa kwangu afu uzuri nafahamiana nao. Kwa hiyo yeah, ni karibu na kwangu.
Na ni karibu.
Kwa hiyo hii ni njia yangu. Tuseme nikipita hivi kwenda labda kwenye mambo yangu, basi hii ndio njia yangu shortcuts.
Sahihi. Juma, pole sana. Najua umempoteza Dida mwaka huu, tena msiba mwingine na misiba mingine.
Bwana we.
Pole sana.
Asante, mipango ya Mungu. Hii ni fundisho. Ni fundisho, tunakumbushwa kwamba Mungu yupo na tufanye ibada. Unajua kila siku, kila siku, sio kila siku, kila wakati, kila dakika, familia zinalia, kuna misiba inatokea kwa sababu ndo hawafahamiki. Hawa wasanii maarufu kwetu sisi inakuwa kama ni barozi. Sasa Mungu anawaambia sasa ngoja niingie kwenye engo yenu ili mjue kwamba mimi nipo.
Ili muelewe.
Kwa hiyo kuondokewa na ndugu zetu hatujui muda na wakati, pengine kesho mimi, kesho kutwa wewe, umenielewa? Kwa hiyo tunakumbushwa tufanye ibada. Mimi nabaki na stuck kwenye ibada, tufanye ibada.
Hakika.
Yeah.
Juma.
Sisi simama. Takbir! Takbir! Allahu Akbar! Namna hiyo. Takbir! Allahu Akbar! Takbir! Maisha mafupi, maisha mafupi. Namna hiyo, namna hiyo. Marehemu amefurahi tena, mmepatana kwake. Safi. Huo ndio ukubwa. Huo ndio ukubwa.
Shida jamani.